Yuko peke yake na tuna kila sababu ya kumsifia yeye asubuhi ya leo. Kuna wakati unaweza hata ukategemea ndugu, ukasema katika jambo langu yuko fulani atanisaidia Bwana. Nina kakangu mwenye pesa sana anaishi Ulaya atanisaidia. Lakini nakwambia ndo watu wa kwanza wanaokudisappoint. Lakini yupo mmoja tu, hawezi, hawezi na hataweza. Atafanya kila kitu na kila siku na kila dakika. Yupo, nakwambia yupo, yupo. Kuna vitu kuvitegemea amevifanya yeye peke yake. Nakwambia kuna watu 10 ambao tayari ulishawaandaa ili wakufanyie jambo lako, lakini hawakufanya, nakwambia. Lakini ni mmoja alilifanya. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, nataka nikwambie ni mmoja tu alilifanya. Yupo yeye peke yake. Mungu, asubuhi ya leo tunakuangalia wewe peke yako Bwana.
Ajili ya wokovu, Mfalme, twakushukuru, tunasema asante kwa asubuhi njema, asubuhi ya baraka ya uwepo wako na nguvu zako. Tunakushukuru kwa sababu umekusanyika pamoja nasi. Wewe ndiye Mungu uitwaye Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Utukufu na heshima ni yako, na enzi na mamlaka. Bwana, jifunue kwa kila nafsi, jifunue katikati yetu, tembea, okoa, ponya, bariki, wisha, umba, finyanga, jenga na kuthibitisha. Kwa jina la Yesu. Natujua kila mmoja alivyotoka nyumbani mwake, kila mmoja lile alionalo na shauku yake na njaa yake, nini anahitaji kwako, umejaa tele. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, mtenda maajabu, tenda maajabu, Mungu wa pekee, jidhihirishe, pita kwa miali ya moto, okoa, ponya, bariki, umba, haribu kabisa kila nguvu ya uharibifu katika mwili wa yule na yule. Mwache huru kabisa, auone utukufu wako, aone maajabu yako, maana we ni mwema, mwaminifu, utupendaye, unayetujali, unayejishughulisha sana na mambo yetu. Twakuheshimu mno, twakusifu mno. Utukufu ni wako, heshima, mamlaka na enzi. Hapana Mungu kama wewe, mtenda maajabu, Mwokozi wa pekee, mtenda miujiza, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, tuseme amen. Amen tena kwa nguvu na upige makofi kwa Bwana. Naweza kukaa sasa na Mungu akubariki. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Luka. Kuwekwa huru mbali na kuonewa, au kufunguliwa. Kuwekwa huru mbali na kuonewa. Kuwekwa huru mbali na kuonewa. Luka sura ya 4 mstari ule wa 14 naanzia. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia. Hapo ndipo penye lengo langu. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Bi yake amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Roho wa Bwana juu ya Yesu akashuka. Haikuwa rahisi Yesu aanze kuhubiri bila Roho wa Mungu juu yake, wala asingeweza. Ndio maana kulikuwa na umuhimu, lazima Roho aje juu yake. Sasa anatangaza kwa sababu nabii Isaya alikuwa ametabiri kama miaka 700 nyuma kwamba Roho ya Mungu itakuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imefika wakati miaka karibu 700 imepita, Yesu anatokea, anazaliwa, anakuwa, anafika miaka 30, anaingia hekaluni, wanampa kusoma, anasoma neno haya akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Sasa anatangaza sema, Roho Bwana yu juu yangu, sasa amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari Tuko pamoja? Kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Maandiko yanasema alipomaliza kile chuo wakafunga, akamrudishia mtumishi, wote wakamkazia macho. Wote. Ni kama usomaji ulisababisha hamasa ya ushawishi na mvuto wa kila mmoja aanze kumtazama kwa upya. Sio kwamba maneno haya hayakuwahi kusomwa. Ilikuwa kawaida Wayahudi kabla ya mahubiri lazima kuwe na wasomaji wawili au watatu, wapewe wasome magombo ya vyuo vya manabii kabla mfafanuzi hajasimama. Kwa walikuwa wamezoea kusoma, haikuwa mara kwanza. Lakini kwa sababu amekuja kusoma ambaye Roho wa Bwana yu juu yake, yakawa mapya. Kwa nini? Ameleta mambo mapya, nguvu mpya, utawala mpya, mamlaka mpya, msomaji mpya. Sasa aliposoma kila mmoja alishangaa, wakamkazia. Alafu sikia mstari wa 19. Anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. 20. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Alipoona wamemkazia macho, akaanza kuwafafanulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema maneno haya yanatimia leo masikioni mwenu. Yalisemwa lini? Miaka 700 iliyopita na zaidi, kama miaka 700. Ndio maana maneno ya Mungu usije ukafikiri kwa sababu yatimia leo ukafikiri hayapo, yatatimia. Kwa mfano Yesu, Mungu alipomhukumu Adamu alisema uzao wa huyu mwanamke uliyomdanganya utakuponda kichwa. Alizungumza pale pale walipokosa baada ya kutoa hukumu yao. Yakimekuja kutimia lini mpaka Yesu anamponda shetani kichwa msalabani? Miaka maelfu ilipita. Ilikuwa rahisi, watu wanasema Mungu atahukumu kweli? Haya ni maneno tu ya wachungaji, wahubiri hawa wanakaza hivi, lakini yalikuja kutimia. Kwa haya tuliyozungumza yatatimia na yamekuwa yakitimia. Ukifuatilia Biblia, ukisoma, wale wasomaji wanaofuatilia Biblia wanaona yakitimia siku kwa siku, tena kwa kasi. Isipokuwa yule ambaye haelewi, hazami kutafuta uso wa Mungu, anaona ni kawaida, ni yale yaliyozungumza siku zote, haoni mabadiliko chochote. Na kwa kuwa huwezi kuona, unapokosa kuona mabadiliko, manake hutabadilika. Maana haya yalishtua watu yalipokutana aliyebadilika, alipoyasema wakashtuka, wakamkazia macho, wakaanza kumfuatia. Nani huyu anazungumza maneno haya kama ndiye Masihi mwenyewe? Lakini tunamfahamu mtoto wa Yusufu huyu, lakini mbona amezungumza maneno kama ndiye Masihi mwenyewe? Anasema hapana, Masihi hawezi kuzaliwa Nazareti, mji mdogo hauna sifa. Angezaliwa Bethlehem. Niliwaambia hata juzi Jumatano, walijikwaa. Sasa haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani Masihi kuzaliwa Bethlehem, I mean Nazareth. Yeye anazaliwa, angezaliwa Bethlehem, mji mkubwa, mji wa fahari, mji wa kifalme, mji wa Daudi. Na huyu tunasikia unabii unasema atakuwa wa jamaa ya Daudi na atakuwa mrithi wa ufalme wa Daudi, lakini amezaliwa Nazareti, nyumbani kwa Yusufu, mama yake Mariamu. Hawezi kuwa Masihi. Wakaanza kumfuatilia. Tuko pamoja? Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kuwafungua. Kuna mambo katika wokovu, kuna mambo mengi yanayopaswa yafanyike katika maisha ya mtu ili auone ukuu wa Mungu maishani mwake binafsi.
Kwa sababu kuna mambo aliyoyafanya shetani katika maisha ya mtu. Na ndio maana kuna kazi kubwa ya kuhubiriwa Injili, kufundisha Injili, kuiombea Injili, kuombea mafundisho, na nao wanaofundishwa kujiombea waelewe, ili waone uhalisia wa hiki Mungu alichosema cha urithi wa baraka na ustawi na kurejeshwa kwenye nafasi yao ya utawala. Nizungumza juzi sana ili kwamba Yesu alipokuja alihubiri juu ya ufalme wa mbinguni umekuja. Huo ni ufalme wa kiroho, ushindane na ufalme wa kiroho wa giza. Ufalme wa kimwili hauna uwezo kushindana na ufalme wa giza. Vita vyake ni tofauti, silaha zake ni tofauti. Lazima silaha zake ziwe za kiroho. Sasa Yesu anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefika. Yohana anasema umekaribia. Sasa Yesu alipokuja anasema umekuja. Manake amekuja mfalme mwenyewe. Yohana alikuwa anazungumza ufalme unakuja, Yesu anakuja, mfalme. Mtengeneze njia. Maana mfalme akija lazima corrugation isafishwe, barabara zinyoshwe, makorongo yazibwe, mfalme anakuja. Kwa Yohana anatabiri kama anayetengeneza barabara, yanyosheni mapito yake. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anatokea baada ya miezi 6, anasema ufalme wa mbinguni umekuja. Yule aliyesema ufalme unakuja ni mimi mfalme. Na akaanza kudhihirisha ufalme. Oh, nasikia Roho Mtakatifu anazungumza. Shaka na mosaita. Unaweza kusikia nguvu ya Mungu ya uwepo wake hapa. Niliona tulipoanza kuimba, nitaka kushindwa kuimba. Niona Roho yupo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ufalme unakuja, tubuni. Tutaonaje ufalme unakuja? Pepo zikatokea, akaziamrisha toka, pepo zikakimbia. Historia ikaanza kubadilika, ulimwengu ukaanza kushuhudia mambo mapya. Waliogandamizwa katika vifungo wanaanza kufunguliwa. Wengine wanasema hapana, haiwezekani. Unafikiri hii ni nguvu ya huyu? Lazima anatumia mkuu wa mapepo anaitwa Beelzebubu, mkuu wa mapepo, kwa amemnyamazisha yule pepo mdogo. Yesu akashangaa, akamwambia sikilizeni, ufalme wa shetani, ufalme wa mtu ukifitinika hauwezi kusimama. Awezaje mfalme mwenyewe kujifitini, kujifukuza mwenyewe? Maana hayo mapepo ni ufalme mwingine, ni mfalme mwingine, Ibilisi, shetani. Huyu ndiye anakaa kwa watu. Sasa hawezi kujifukuza mwenyewe. Akamaliza akasema, mkiona natoa pepo kwa kidole cha Mungu, mjue ufalme wa mbinguni umeshawajilia. Kwa ufalme wa Mungu upo duniani tangu Yesu alipokuja. Na ndio maana lazima wapatikane watoto wa ufalme wanaokolewa, wanaume kwa wanaume, wanatoka katika ufalme wa giza wanaingia katika ufalme wa Mungu, alafu wanaanza kutumikia ufalme wa Mungu. Anasema kama natoa pepo kwa kidole cha Mungu, anamtaja Roho Mtakatifu, anamwita kidole cha Mungu. Mjue ufalme umeshawajilia, mchangamke, wakati wa kuonea umeisha.
Ni wakati wa kutawala sasa. Ni wakati wa kurudishwa kwenye nafasi zenu. Ni wakati wa kuwa na mamlaka sasa. Haleluya! Na ndio maana sasa Yesu anasema hivi, alipomaliza kazi anasema nendeni mkawafanye wote kwa mataifa. Hawaambii mkajaribu kuwafanya mataifa wote. Nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Pale Yesu alikuwa anatoa mamlaka kwamba sasa mmeokoka, mmesamehewa dhambi, sasa nawatuma na nyinyi sasa. Nenda kwa mataifa yote mkawatangazie kwamba ufalme wa Mungu umeshashuka. Tokeni katika vifungo, tokeni gerezani, tokeni kwenye tabu, tokeni kwenye shida, kataeni maovu. Ndio akasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, mmepata bure, toeni bure. Ndio maana hatuuzi uponyaji sisi. Ukikuta mtu anauza uponyaji anakuuzia maji na nini, ujue ni mfalme mwingine. Sio ufalme wa mbinguni, ni ufalme wa giza, ufalme wa biashara, ufalme wa Mungu tumbo. Lakini mambo ya ufalme wa mbinguni ni bure, maana Yesu alilipa kwa damu yake. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake tuliponywa. Kumbe malipo ya tabu zetu ni mapigo ya Yesu Kristo, ni dhihaka alizodhihakiwa. Ndio maana alijiachilia kabisa. Kumbe alikuwa anashughulika na kulipa deni la fidia ya kile tulichopoteza. Kilikuwa kinagharimu mauti, mauti ya msalaba, ya aibu. Ndio maana aliustahimili msalaba. Alikuwa analipa, analipa magonjwa, analipia magonjwa, analipia umaskini, analipia ujinga, analipia hofu, analipia hukumu ndani ya nafsi ya mtu. Alistahimili, aliusika. Anaposema stahimili, maana aliushikilia. Ulikuwa moto lakini ameushikilia. Ulikuwa unaumiza lakini ameushikilia mpaka kati roho. Maana ibidi lazima kifo kitokee ili mfu afufuke. Oh, hujasikia? Ilibidi kifo kitokee, mtu afe ili aliyekufa afufuke. Maana Biblia inasema kwamba mtenda dhambi amekufa japokuwa anatembea, amekufa, ni mfu. Maana yake machoni pa Mungu hakuna taarifa zozote, hakuna rekodi, hakuna cha maana, maana aliumbwa kwa ajili ya Mungu. Sasa katika ile listi na taratibu za Mungu hakuna chochote kinachofanyika juu ya mtu huyu mbinguni. Kwa huyu ni mfu, roho yake imekufa. Mungu hakai humo, amekaa jitu lingine linaitwa shetani, ndio linamwendesha. Ndio maana kwa jambazi, mwizi, mvuta bangi, kahaba, msagaji, lawiti. Kwa nini anakaliwa na mlawiti na mwizi na jambazi? Shetani jambazi, jizi, fisadi, linakaa ndani ya watu. Sasa Yesu anakuja kulihamisha. Unaposema Yesu, maandiko yanazungumza katika Matendo 2 mstari 21, kila atakayelitia jina la Yesu atafanyaje? Atafanyaje? Ataokolewa. Sorry. Kila atakayeitia jina nani? La Yesu, atafanyaje? Ataponywa, atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Atawekwa huru, vifungo vitamtoka, mioyo itakatika, giza itaondoka, utumwa utatoka, shida zitayeyuka, atakuwa na uwezo. Ndio maana anasema sasa nawapa amri. Wote waliokoka nawapa nini? Amri. Kama okoka amekupa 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 amri.
Amekupa amri, amekupa amri, usibishe. Amekupa amri, usibishe. Amekupa amri, usibishe. Amekupa amri, usikatae. Amekupa amri. Amri gani? Ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Adui yetu ni shetani. Kwa kilichobaki ni kwako. Je, unatii hiyo amri au unaipinga? Unaikubali hiyo amri au unaipinga? Nimekupa amri, uwezo. Hakuna kusema mimi sina uwezo. Anasema sina uwezo yule ambaye hajampata Yesu. Tuseme amen. Lakini kama mpata Yesu umepewa nini? Umepewa nini? Sasa unakaaje na amri bila kuitumia wakati uharibifu upo? Kuna vifungo wamefungwa watu. Kuna watu wanateseka sasa kuwafungua waliofungwa. Na Yesu anasema toeni bure. Anasema mavuno mengi, yani watu ambao wanateseka ni wengi. Walioumizwa ni wengi. Pengine hata nyumbani kwako kuna walioumizwa. Pengine kazini wakaumizwa, pengine mwenye umeumizwa. Umekosa raha, vifungo ni vingi. Sikia, nitaje mambo machache. Kufungwa nini? Kufungwa kiroho, macho ya kiroho na nguvu ya dhambi. Kufungua macho yaliyofunga yamefungwa na nguvu za giza, sasa yafunguliwe. Kufungwa na nguvu za kiroho zinazozimisha utendaji wa kimungu. Yesu amekuja kufungua wasioenda katika matendo waanze kutenda, wasioweza kutekeleza waanze kutekeleza ya wapasayo, wasioweza kufanya waweze kufanya ya wapasayo. Kufunguliwa. Kufungwa rohoni ni mbaya sana kuliko kufungwa nje. Kufunguliwa. Yohana 8, Injili Yohana 8 mstari wa 34. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Maana yake ni nini? Mkikuta mtu anatenda dhambi ni mtumwa, anatumikishwa. Maana yake yuko chini ya mamlaka fulani, ndio maana anatenda dhambi. Ni mtumwa. Kutenda dhambi ni utumwa, ni utumishi chini ya shetani. Unatumikishwa kazi za shetani. Dhambi ni kazi za shetani. Uovu ni kazi za shetani. Kwa unapofanya uovu unafanya kazi ya shetani. Na unafanya si kwa sababu unapenda, umefungwa. Ni mfungwa. Sasa Yesu anasema ametiwa Roho kuwafungua waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie, nirudie. Yesu akajibu, amina amina nakwambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani. Atakaje? Kwa sababu yuko anayemtuma, hawezi kupumzika. Hakai nyumbani siku zote. Mwana hukaa siku zote. Tofauti hiyo. Angekuwa mwana wa Mungu angekaa nyumbani. Lakini huyu mtumwa amechukuliwa, anatumikishwa, anapelekwa huko na huko bila kutaka. Kwa kufunguliwa vifungo vya dhambi, vifungo vya matendo mabaya. Tendo lolote baya unapoendelea kulitenda, maana yake umeshashindwa, limekuzidi, umekuwa mfungwa, unatumikishwa. Roho inataka lakini huwezi kuacha. Kwa nini? Hujiwezi, umefungwa na nguvu nyingine.
Kila wakati unatamani uache, uwezo umefungwa. Umefungwa. Kunaweza kufungwa kwenye jambo fulani au lile au lile, umefungwa. Sasa hapa Yesu alikuwa anawaambia watu, nyinyi ni watumwa, mmefungwa. Mko chini ya minyororo, ndio maana mnatenda ya baba yenu. Anasema yeye alikuwa mwongo siku zote, kwa anapofanya vile anafanya yaliyo yake. Kwa kama unafanya wewe uliye wa Mungu, yani uliyeumbwa na Mungu, unafanya ya kishetani, maana yake umefungwa, umetekwa. Hiyo moja. Mbili, kutumikishwa katika nguvu za giza kama vile uchawi na manguvu yote ya uovu mabaya ya kutisha. Watu wengine wanafanya mambo ya kutisha ya giza, wamefungwa hata watoke kwenye kifungo kile mpaka wafunguliwe. Sasa Yesu anasema Roho yu juu yangu kuwafungua hao wanaokaa katika nguvu za giza. Na ukitaka kushangaa wanaokaa kwenye nguvu za giza, unakuta kabisa hata utukufu wa Mungu haupo juu yao. Amemaliza ule utukufu na kwa haupo, unapauliwa, wanapauliwa. Sura ile ya utukufu inakuwa haipo, imeharibiwa. Kwa kama ndani ameharibiwa, anakaliwa na kitu kigeni kisichomhusu, kisichompasa. Nguvu ya giza. Utaona anapofanya maigizo, wengine mpaka kuonyesha, nafikiri atavaa na madudu ya kutisha ili kuonyesha vitisho, kwa sababu kazi ya shetani ni kutisha, kuogopesha. Sio amevaa mapembe wengine. Wale mliokuwa mnaenda kuaguza, unakuta ukifika pale ile kijumba, mara sijui kuna viungu gani hapo, nini, mashanga, madudu. Wenyewe wamevaa madudu. Hizo ni sura za shetani. Sasa hana mwili wa kutenda, kwa lazima mpate mtu amtendee, awe anamtendea. Kama vile Mungu hawezi kuja hapa akisema madhabahuni hapa, lazima anijae mimi, anivae, alafu nianze kusema ya kwake. Ndivyo shetani anafanya. Ili ufanye mambo ya kishetani lazima akuvae. Kwa ndio maana atatisha, mara amevaa mapembe, mara kuzungumza maneno ya kutisha tisha, wengine wanashika majoka. Sura za shetani. Unatisha watu waishi kwa hofu, hawana raha, ni fungo, wako gereza. Kwani mfungwa gerezani na raha? Hana. Tena kama ni amehukumiwa kuuawa, utamwona alivyo mororo, wakati wote anafikiri kufa. Niliwaambia ukienda pale magereza kuna watu wale wanaitwa condemn, yaani wa kuuawa. Hata nguo wanavaa nguo zingine blue tofauti na wengine. Sasa ukitazama nyuso zao unakuta kabisa wanaona kaburi hapa, wamekosa matumaini, hofu ya kifo. Kwa Ibilisi anataka kila wakati ukae kwa hofu, usikae kwa raha. Na Yesu anataka ukae kwa raha, sio kwa hofu. Ufurahie uumbaji wake, umfurahie moyoni mwake, moyoni mwako. Lakini Ibilisi anataka wakati wote ukae kwa hofu, ukate tamaa. Ndio maana nasema ametiwa roho mafuta kuwafungua waliofungwa kwa hofu, wengine kwa hofu ya mauti. Ndio maana hata mauti alionja ili aharibu nguvu ya mauti. Sasa Yesu alikuja kufungua, kuwafungua, kutufungua, kuweka huru. Ndio maana lazima umkubali Yesu kwa uhuru wake kufunguliwa. Uone shauku ya kufunguliwa. Alafu elimu ikae ingia kichwani, itelemke mpaka kwenye moyo. Uone maisha yako wewe ni huru. Ibilisi ni mwongo. Alafu uone kwamba una uwezo juu ya shetani. Kwani amekupa amri? Ndio maana anaposema nakupa amri, maana kuna mamlaka. Una mamlaka, ndio maana nakupa amri. Yesu hawezi kusema nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Adui nani? Shetani. Nyoka na nge. Manake mambo yote magumu, majaribu machungu. Mengine ukiona ni kama moto. Mengine kama umeumwa na nge. Uchungu wa majaribu ni machungu, yanaumiza, yanatesa. Yesu alikuja kwa ajili ya hayo. Unayoteswa usiteswe, hata kama yameruhusiwa, basi nguvu ya Mungu itawale. Ustahimili. Ndio maana ameweka kitu kinaitwa neema, uwezeshaji wa kustahimili katika mambo magumu unaposafiri safari ya kwenda mbinguni. Ustahimili mambo magumu ambayo watu wengine hawawezi kustahimili. Mpaka na ibilisi mwenyewe anasema ili jitu limeshindikana. Nimejaribu kung'ang'ania, kuning'ang'aniza mateso, limeshikilia tu. Unajua mateso yanatoka kwa shetani maana yake nini? Yana kusudi moja, uache wokovu. Watoto kama hao msiruhusu kupita mbele hivi. Uache nini? Wokovu. Tuko pamoja? Ndio kusudi la shetani. Uache wokovu, kwa sababu wokovu ni tatizo kwake. Hakuna kinachomtatiza shetani kama wokovu. Mtu akiishi katika wokovu sawa sawa ni tatizo kubwa kwa shetani. Kwa sababu ile maisha ya wokovu tu unakuwa tatizo. Shetani anapokutazama ni moto. Unajua tunapotembea hivi tuko salama, lakini unapotembea katika ulimwengu kuna maroho unashinda, unakutana nayo, mapepo, makazi, wajumbe wa shetani. Unapopita lazima, kama unaenda straight, lazima pishe pembeni. Na hawapishi tu hivi, wanapishwa baada ya kupigwa. Kwa sababu ni kama unatoa moto wa wa, unapotembea wa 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 wa. Maandiko yanasema nyinyi mianga ya dunia. Wa, unaposema wa, chochote kilicho cha shetani kinadhurika. Ndio maana unaweza kukaa kwenye nyumba moja, unaomba, unafukua kwenye maombi, kumbe jirani yuko hapa, mchawi. Utashangaa anaanza kutengeneza visa, huyu anaharibu mambo yetu. Na watu wanapoambiwa anaharibu mambo yao hawaulizi mambo gani. Kama mtu anasema anaharibu mambo yetu, sema mambo gani? Anaharibu tu ya juu anayoharibu. Unaweza kuleta ushahidi hapa kwamba ameharibu haya, tuyajue na sisi. Maana ingekuwa mahakamani ungesema akipinga huyo, anasema huyu na mimi ananiaibisha, naharibuje mambo yake, athibitishe. Tutaenda mahakamani, mahakama itabidi toe uthibitisho. Ushahidi wa kwamba anaharibu, ameharibu kitu gani utaonyesha? Lazima onyeshe. Sio mtu sasa anaharibu mambo yetu. Tunaharibu mambo ya watu bwana. Uondoke hapa. Mambo gani? Usiondoke ukikwambia ondoke. Waambie mpaka wathibitishe mbele yenu. Nitaondoka, niko tayari kuondoka, lakini wathibitishe ninayoharibu. Wailete hapa. Myaona na nyinyi, mthibitishe. Sema kuja kulalamika kwenu. Yalete hapa. Kama tayaleta. Asipoleta siondoke hapa. Siondoke hapa. Yeye ndiye aondoke. Kuna mchungaji mmoja alifika mahali, alikuwa bado hajawa mchungaji lakini mshirika. Ndio ameanza shule, amepanga nyumba. Kumbe amepanga kwa mganga wa kienyeji, mwaguzi, na Mpiga ramli na nini? Sasa yule alikuwa naomba usiku, ukiamka saa 9 naomba. Anasema tena nilikuwa na akili sana, nilikuwa natumia busara kwamba nisiombe kwa sauti kwa sababu hii nyumba ya kupanga, nisivuruge watu wengine walale, lakini nilikuwa naomba na kwa lugha muda. Sasa mwisho akanipeleka kwenye kikao, kashtaki sijui kwa nani. Nikaitwa, tunatoka kanisani, nikasema bwana, barua imefika, unaitwa kwenye kikao. Ndugu kijana, nasikia unaharibu mambo ya watu hapo. Mimi toka nimefika hapa mwenyekiti, sijaingia nyumba ya mtu. Naharibuje? Unaharibu mambo ya watu. Anasema hapana, sijaharibu hata moja, siku moja, hata moja. Nina hakika, najiamini, mimi nimeokoka. Kwa kazi yangu si kuharibu mambo ya watu. Mimi kazi yangu ni kutengeneza mambo ya watu yawe mazuri. Anasema hapana, unaharibu mambo ya watu. Mambo gani? Hawasemi. Basi na mimi siondoke mwenyekiti. Maana nitaondokaje? Nitaondoka tu, nitaenda kwingine watasema na kuna haribu, nitabaki kuhama hama tu. Nataka kujua ili nikiache nachokiharibu. Wakatazamana, wakaacha. Yule usiku usiku akafungasha mizigo yake, pakia kwenye punda milia huyo. Yesu akukimbia, akimbiza majeshi, ayakimbiza majeshi ya mapepo. Sema amen. Roho wa Bwana yu juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa Roho wa Mungu awe juu yako. Narudia pale pale Yohana 8:36. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Manake mtakuwa huru ndani ya roho zenu mpaka nje. Huo ndio uhuru wa kweli. Unaweza kuwa uhuru wa nje nao ni mzuri, lakini unaweza kuwa na uhuru lakini ulali. Kuna watu wanakuchezea. Unaweza kuwa huru lakini maisha yako sio huru, umefungwa, huwezi kufanya chochote kikaenda. Unataka kufanya hiki kinaharibika. Unataka kufanya kile kinaharibika, hakiendi. Unakusanya pesa hazikusanyiki, zinaisha. Utasema uko huru? Hujawa huru. Sasa Yesu anasema nikiweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Uhuru wa roho yako. Ibilisi ashughuliki na vitu vya nje, anashughulika vya ndani, alafu inaleta matokeo nje. Chochote anachoharibu anaharibu kwa ndani, kwa macho. Mahali usipoona unaona uharibifu nje kwa macho unayoona. Ndio maana huwezi kumkamata wala kumshtaki. Utakuwa na ushahidi gani? Angekuwa na haribu hadharani, angekuja pale, umevuruga nyanya zako, umevuruga duka lako, umevuruga mke wako, umevuruga watoto wako, umevuruga mume wako, ungeshtaki kwa barozi. Sasa nafanya chini chini, ambapo huwezi kushtaki wala huwezi kupata ushahidi. Ndio maana Yesu anasema nimekuja sasa kwenye ufalme huo usionekana kwa macho haya. Yesu ndio anashughulika ufalme huo. Ndio alikuja kufungua vifungo vyote. Umpe ushirikiano. Usikie neno la Mungu, ulikubali, uwe tayari. Anaweza kuwa anafungua tabia mbaya. Ibilisi amekubana na tabia. Huku nakiri wokovu lakini tabia zako mbaya. Ukikaa na watu havikaliki. Ukikaa na mume hakukaliki, ukikaa na mke hakukaliki. Ni vurugu. Kumbe mmefungwa. Kwa Ibilisi anatamba na watumikisha apendavyo. Anashika kichwa cha huyu na huyu anagonganisha. Au amewafunga, hamuwezi kufunguka kufahamu.
Nimezungumza ya pili, kutumikishwa na nguvu za giza. Namba ya tatu, kufungwa katika ufahamu. Kufungwa katika ufahamu. Unafungwa, unafanya vitu kama vile mtu anakushangaa. Kufungwa katika ufahamu sahihi wa kujitambua we ni nani. Kufungwa ufahamu wa kutambua vibaya na vizuri, uvibainishe, vibaya uvikatae, vizuri uvikubali. Kufungwa. Kufungwa kutumikishwa. Kufungwa ufahamu kutoka ulipo, baada ya kusema mimi ni hivi hivi tu, haya ni ya wengine, mimi ni hivi hivi tu. Hizo pepo hata ungekemea hazilipuki. Lakini umefungwa, unasema wenzetu ndio wamefanikiwa, sisi ni wa hivyo hivyo tu angalau, lakini Mungu si angetupa hata kidogo. Kama Mungu anapendelea. Huko ni kufungwa. Huko huwezi kusikia pepo anatetemeka hivi. Kufungwa kutenda ya kusaidiayo katika maisha yako. Kufungwa usitoke ulipo uanze kwenda. Tuko pamoja? Kufungwa usione mlango, usione kitu cha kufanya. Kama vile leo watu kazi hamna. Kazi hamna, wengine wanafanya kazi. Kazi hamna kwako. Wengine wana kazi. Lakini pia umesahau kwamba Mungu anatupa Roho, sema Roho Mtakatifu wa uwezo wa kubuni, mbunifu, muumbaji, muundaji, mtengenezaji, stadi wa kazi. Nimewasomea mara nyingi hapa, ngoja nirudie mstari Kutoka. Yaani tutabaki kulalamika. Walalamika wasiokoka. Sio mtu aliokoka. Aliokoka atubu dhambi kwa Mungu, alafu amwombe Mungu aseme naye cha kufanya. Kutoka 31. Bwana kanena na Musa na kumwambia, angalia. Nani ananena Musa? Mungu. Nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda. Wito ni kama vile wito wa wokovu. Umeitwa na Mungu katika wokovu. Tuseme amen. Anasema nimemwita, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima. Amemjaza ile roho ya Mungu katika hekima, awe mtu mwenye hekima, ajue kuendesha mambo yake, ajue jinsi ya kuishi, ajue jinsi ya kufanya. Hekima, hekima na maarifa, uwezo wa kufanya vitu ambavyo wengine hawezi kufanya au wakashindwa. Maarifa na ujuzi. Unanisikia? Na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Kazi ya kila aina, kama fundi mjenzi, sijui fundi umeme, fundi bomba, dereva. Ukimpeleka endesha gari, utafikiri amesomea IT, sijui mnaisa wapi chuo kile cha dereva, NIT. Ujuzi katika mambo yote. Ili abuni kazi za ustadi. Abuni nini? Si mnasema hakuna kazi. Abuni kazi za ustadi. Mnasoma shuleni stadi za kazi. Sasa huyu abuni, nimemjaza roho, abuni kazi za ustadi. Sio kazi ya ustadi, za manake nyingi. Kazi ya ustadi, kuwa fundi wa dhahabu, naam, na wa fedha, naam, na wa shaba, naam, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Utasoma wewe wakati wako. Amemjaza nini? Nataka kusikia kwenu. Amemjaza nini? Amemjaza nini? Roho. Roho ya nani? Mungu ndiye stadi wa. Sasa amemjaza huyu roho ya nani? Aweze kubuni, aweze kuunda kazi za kila aina. Sasa tukiokoka anatujaza Roho Mtakatifu, stadi wa kazi, mbunifu, muundaji, mfunuaye mafumbo. Kwa nini uliokoka ukose kazi? Ni mvivu, hutaki kufikiri, hutaki kushughulisha akili. Mungu anataka bidii, bidii katika kuwaza. Mwingine anabaki anauza nyanya kwenye kile kindoo, kila siku ni kuuza ndoo. Utauza mpaka nini kwenye kindoo? Umeshindwa kumwambia Mungu, nitauza mpaka lini ndoo hii Mungu? Wewe ni Mungu mkubwa, mambo makubwa. Nataka sio kuendelea kuuza kwenye kindoo. Nataka nianze kuuza matenga, nianze kuuza malori. Unielewa? Mtu wa Mungu hawezi kusema mkose kazi, ni mvivu, ni mzembe, hataki kujishughulisha. Mambo yetu tunafanya kwa imani, lazima uanze kufanya, alafu Mungu anaweka mkono. Unafanya tena, anaweka mkono. Anafanya tena, anaweka mkono. Mwisho unaanza kwenda. Ulianza kwenda taratibu, mwisho unaanza kasi. Wanamwambia huyu mpe kazi yoyote, mpe kazi yoyote. Nina watu mimi sitaki kuwasema hapa. Mpe shughuli yote, atafanya, utafikiri alisoma, utafikiri alisomea. Tena atafanya kuliko waliosoma kwa ubora kabisa. Hili mimi ni shahidi. Mimi nilipokuwa kazini kwa nasoma, nafanya kazi zote, wanipe tu kwamba hii tunafanya, nikianza kufanya nitafanya bora kuliko aliyonionyesha. Kwa nini? Kwa naomba. Na kwa nini Mungu anafanya hivi? Ili uwe ushuhuda, wajiulize, upate neno la kuambia, ni kwa sababu ya Mungu. Mungu anasema macho yake yanakimbia kimbia duniani mote, apate kujionyesha kwa wale waliokamilika mioyo kuelekea kwake, kwamba yeye ni mwenye nguvu. Ana maguvu mengi Mungu wetu, yanatisha. Ana uhodari wa ajabu, unashangaza. Anataka pa kufanyia, lakini anafanyia kwa watu. Ndio maana amekuita wewe, akakuosha kwa damu yake, akakupaka Roho Mtakatifu. Unapoanza kujiweka kwake, kupitia wewe atajionyesha ni mwenye nguvu, atajionyesha ni mwenye uwezo, atajionyesha mwenye hekima. Watakapoiona hekima kwako, watakapoona maarifa yako katika utendaji, watakapoona ubunifu wako katika kazi zako, watakapoona ubora wa shughuli zako. Ile ndio Mungu alikuja kufungua, Yesu alikuja kufungua. Ufungue, uanze kuona ulikuwa unaona kadogo, uanze ala, kumbe ni kama vile mfunge kuku kutoka asubuhi, mfunge na kamba hivi, alafu alale, amke kesho, alafu mfungue, alafu mfukuze, atafanya hivi? Atasimama hapo. Si umemfungua? Utamfukuza tena? Kwa nini? Bado anajiona amefungwa. Ndivyo ambavyo wengine mpaka sasa wanajua hawawezi, hawakwenda shule, hawajasoma. Wangekuwa na degree, wangekwenda Mbeta, Ndipo angefanya hivi, ndipo angefanya vile tu. Mungu anataka mtu, unataka nini iwe kwako. Sitaki Mungu kwa hivi hivi kila siku na kuaibisha. Nibadilishe, nipe, naanza hatua kufanya hiki. Wewe ulisema utatia mkono wako juu ya kazi zetu. Naanza kufanya kiki, niuone mkono wako. Utashangaa ulikuwa unaenda hivi unaanza kwenda. Ulikuwa unafanya kidogo unaanza kufanya makubwa. Mwenye masikio asikie. Yesu alisema mkawafundishe washike. Kwani wasiposhika hawatafanya. Itawapoteza. Washike, wamesikia nini? Wameelewa nini? Alafu akipeleke kazini kile walichokishika. Wataanza kuona uwezekano. Wataanza kuona wanakwenda. Wataona vinawezekana. So I say, I say, I say. Utabaki kushangaa, kumbe Mungu anajionyesha mwenye nguvu kwa waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Anajidhihirisha kuwapitia wao. Maana umefunguliwa ufahamu, sio wajinga jinga tena. Wanajua cha kufanya, sana naanza kufanya hiki. Mungu utabariki. Hujasema kazi fulani, maana kila kazi ambayo ni njema utabariki. Sitachagua kazi. Nimefunguliwa. Mungu amesema, nimeelewa. Mungu amesema tabariki kazi za mikono. Kwa lazima niwe na kazi ya mikono. Nisipokuwa na kazi ya mikono hakuna pa kubariki. Mungu anataka niwe na kitu cha kufanya. Mwingine ameshikilia hako hako tu, atafia hako hako. Kwani usifanye kazi nyingi tu? Nyingi tu. Nyingi. Hii unaweza, hii unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wanasumbuka na kaelimu kao. Kaelimu kama akakupi kazi hakafai. Kama akakupi hela kanafaa vipi? Karatasi pale PhD. Lakini kwenda huko nakohoa. Hata kutembea mno. Lakini PhD. Ni kama wachungaji maliza diploma. Lakini hakuna hata kanisa anafanya wala kumhubiri. Diploma. Mimi nimesoma diploma. Chuo kile tena kile chuo cha hatari sana. Ile chuo cha. Tunataka kazi. Sio karatasi. Ndio maana wazungu wazuri hawataki karatasi, wanataka kazi. Hata ukileta karatasi zao watauweka pembeni. Wao watakupa kazi. Waione kazi unavyofanya. Maana mtu anaweza kujua kuandika lakini hajui chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mi kaka yangu aliniambia, sema wazungu hata ungeleta karatasi watakupa kazi, tena watakupa kazi duni. Wakuona hapo unafanyaje kwa moyo. Leo waliokoka wengi ni wavivu. Niliwaambia tunatia aibu. Watu wanasema usitafute mlokole, tafuta mtu mwingine mpagani. Kwa nini? Mpendwa, unajua nilikuwa najaribu kidogo mpendwa. Unajua shetani siku hizi mtumishi, wavivu, wasumbufu, sio waaminifu. Kwa watu wanashindwa kuwapa kazi. Lakini asili ya mtu aliokoka wokovu ni ustadi. Hujaona hapa Mungu anasema nimemjaza roho ya kubuni kila kazi ya ustadi. Roho Mtakatifu akija juu yako lazima asababishe maajabu. Soma tena nimalize. Soma, soma, soma. Soma Timotheo wa pili. Roho Roho, kazi ya Roho iliyo ndani. Huyu Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kutupeleka mbinguni tu, ni mambo yote yanayotuhusu, hata ustawi wa mambo yote. Sikia Timotheo wa pili, nimesema sura ya pili mstari 20. Basi katika nyumba kubwa, nyumba kubwa inaweza kuwa nyumba kubwa kama kanisa la Mungu ni nyumba kubwa. Inaweza kuwa nyumba ya kawaida halisia ya mtu, nyumba kubwa. Havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Hata nyumbani kwako na kwangu kuna vyombo mbalimbali. Kuna vyombo vya plastiki, kuna vyombo vya glass, kuna vyombo vya udongo. Unaviheshimu tofauti tofauti. Vingi unavitunza vizuri sana, kama vya udongo, vya glass, kikombe kinasema hiki cha kunywea baba, wengine wanasema hiyo ndio heshima ya chombo hicho. Hanywei tu watoto. Plastiki unaweza kumpa mtoto, hata akidondosha chini litaruka tu, litaendelea. Sasa sikia. Basi mstari wa 21, ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Tupige makofi kwa Mungu. Ikiwa mtu amejitakasa, ameacha dhambi, amejazwa na Roho Mtakatifu, ni chombo cha heshima. Yale maisha yake yanampa nafasi Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yake, kuibua vitu, kufungua mafumbo, kuhekimisha yapasayo, kuongoza jinsi ya kutenda, kuzuia yasiyofaa. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kunakshi vitu, kuremba vitu. Ndio maana nasema nimetia roho hata katika kuchora miti. Ungeangalia wale wachoraji wa zamani walipochora miti ya mapambo hasa kwenye hekalu la Mungu, utashangaa. Utasema kumbe elimu ilitoka zamani. Kwa nini? Vile Mungu alishaviweka ndani ya mtu viliharibiwa na shetani. Wokovu unapokuja vinahuishwa, vinafufuliwa, vinafanywa upya, vinaendelezwa. Ndio maana wokovu unazungumza na mambo matano. Na maana kuzaliwa upya, kuoshwa, kufanywa upya, kuhuishwa, kufufuliwa. Yote yanazungumza neno wokovu. Maana kumrejesha mtu katika asili yake kamilifu, awe na uwezo wa kila jambo akishikamana na Mungu. Maana anaongozwa na Mungu, analishwa akili na Mungu, ananyonya kutoka kwa Mungu, anakula kutoka kwa Mungu, anatoa vya Mungu. Hawezi kutoa ujinga wakati anakula hekima kutoka kwa Mungu. Ananyonya vyema akatoa takataka, haiwezekani. Ananyonya akili za mwenye akili, maarifa ya mwenye akili, maarifa, ufahamu wa mwenye ufahamu. Kwa lazima aanze kuonyesha maajabu katikati ya watu, ili kuonyesha kwamba huyu ni mtu wa kipekee, ametoka kwa Mungu, amefunguliwa giza, anaona nuru mahali wasipoona wengine, anaona njia. Wakati wanasema haiwezekani, anasema inawezekana. Wanasema hapapitiki, anapita, maana amemulikishwa, ameangaziwa. Maandiko yanasema Yesu amekuja duniani, nuru imekuja duniani, watu wakang'ang'ania giza. Kwa nini? Matendo yao yalikuwa wazi, hakutaka kuyaacha.
Lakini wakiacha wanaanza kuona. Ndio maana nasema neno la msalaba au neno la kusulubiwa kwa waliopotea ni upuzi, lakini tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Tunaona uwezo wa Mungu, utendaji wa Mungu, mamlaka ya Mungu. Vifungo vingine tunavyowekwa, magonjwa kufunguliwa, kuwekwa huru toka magonjwa. Tusimame.